Kinachoendelea, vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Jeshi la Urusi limeharibu kifaru na magari mengine ya kivita ya wanajeshi wa Ukraine kwenye eneo la Kupiansk kwa kutumia ndege zisizo na rubani za kamikaze. Afisa wa kituo cha waandishi wa habari cha kundi la magharibi Yaroslav Yamkin amesema Alhamis. Anasema katika eneo la Katerianovka mabomu mawili ya Lancet na Kub yalishambulia kundi la vifaa vya kijeshi vya Ukraine. Ukraine wamepoteza mtambo wao wa T-72, magari mawili na wanajeshi watano, afisa huyo alisema kwenye video iliyotolewa na Wizara ya Ulinzi ya Urusi. Kulingana na Yakimkin, mtambo wa Hoza unaojiendesha wa Msta-S uliharibu vipande viwili vya Paladin na bunduki moja D-20 na risasi za usahihi wa juu wa Krasnopol katika maeneo ya Dolenkoe, Petropavlovka na Revucheye. Wakati wa mchana, wanajeshi wa Urusi pia waliharibu vikundi viwili vya hujuma na uchunguzi wa Ukraine katika eneo la Kupiansk. Wakati hayo yakiendelea, Russia inasema sera za kihasama za Marekani zinaweza kuvunja mkataba uliosalia wa nyuklia. Balozi wa Russia mjini Washington amesema sera za kihasama za Marekani kuhusiana na kadhia ya Ukraine zinaweza kufuta makubaliano ya mwisho yaliyosalia ya nyuklia baina yake na Russia. Marekani ina historia ndefu ya kukiuka mkataba na makubaliano ya kimataifa. Kwa mujibu wa jarida la Newsweek, Anatol Antonov ameionya Marekani kwa Moscow na Washington hazitaweza kudumisha mawasiliano yao katika muktadha wa mkataba wao wa mwisho uliosalia wa silaha za nyuklia ikiwa serikali ya Joe Biden haitabadilisha mwelekeo wake juu ya uhusiano wa pande mbili. Balozi wa Russia mjini Washington ameongeza kwa kusema Marekani inatumia mantiki tatanishi kwa upande mmoja, wanaepuka kuamiliana nasi kwa ajili ya biashara za kawaida, na kwa upande mwingine wanasisitiza kurejea kwenye ushirikiano wa kawaida juu ya suala la mkataba wa ukaguzi wa silaha za nyuklia. Antonov amebainisha kuwa Moscow haikubaliani na mtazamo huo na kwamba kuwepo uhusiano mbaya kati ya Russia na Marekani kuna athiri udhibiti wa silaha. Mwaka 2003 Marekani ilichukua hatua ya upande mmoja ya kufuta mkataba wa makombora ya ballistic uliosainiwa kati ya Umoja wa Kisovieti USSR na Marekani mnamo mwaka 2019 na ikajitoa pia katika mkataba wa kutokomeza makombora ya nyuklia ya masafa ya kati, hatua ambayo ilithibitishwa na taarifa rasmi iliyotolewa na serikali ya Washington. Aidha, mnamo mwaka 2020 Washington ilichukua hatua ya upande mmoja ya kujitoa katika mkataba wa angawazi OSP kutokana na baadhi ya hatua ilizochukua. Marekani vile vile imekiuka vipengele vya makubaliano yanayohusiana na kuendelea kupunguza na kuweka kikomo cha silaha za kimkakati za shambulio, mkataba wa START, ambapo kutokana na hatua hiyo ya Washington, Russia nayo imesimamisha ushiriki wake katika makubaliano hayo. Ni kwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko ni kwamba wanajeshi wa Ukraine wamerusha makombora ya vilipuzi vikali na MLRS katika mji wa Shakhtarsk katika Jamhuri ya Watu Donetsk Jumatano na kujeruhi vibaya mtu mmoja na kuharibu mgodi wa makaa ya mawe. Ofisi ya Donetsk People's Republic kwenye kituo cha pamoja cha kudhibiti na uratibu wa vita vya Ukraine na uhalifu imesema Alhamis. Kutokana na shambulizi hilo, dereva wa lori alijeruhiwa vibaya na miundombinu ya mgodi mmoja iliharibika. Kwingineko, vikosi vya Urusi vimewaangamiza takriban wanajeshi 500 wa Ukraine na mamluki mapema kwenye eneo la Donetsk siku iliyopita wakati wa operesheni maalum ya kijeshi nchini Ukraine. Msemaji wa Wizara ya Ulinzi Luteni Jenerali Igor Konashenkov ameripoti Alhamis. Anasema hasara za adui katika mwelekeo huo kwenye saa 24 zilizopita zilifikia wafanyakazi 470 wa Ukraine na mamluki, mizinga mitatu, magari sita ya kivita na mfumo wa kurusha roketi nyingi wa Grad na Msta-B Howitzer, msemaji huyo alisema. Kwenye eneo la makazi ya Vodanoy katika Jamhuri ya Watu Donetsk, ghala la risasi la kikosi cha 72 cha jeshi la Ukraine lilifutwa, jenerali huyo aliongeza. Vilevile vikosi vya mashambulizi vya Urusi vinaendelea kuharibu vikosi vya Ukraine kwenye sehemu ya magharibi ya Artemovsk, Konashenkov ameripoti. Anasema katika mwelekeo wa Donetsk, timu za mashambulizi ziliendelea na operesheni ya kuangamiza adui katika sehemu ya magharibi ya jiji la Artemovsk. Kwa kuongezea ni kwamba mashambulizi yamesababisha uharibifu kwa vitengo vya jeshi la Ukraine kwenye eneo la makazi ya Bogdanovka, Krasnoe na Stupochki katika Jamhuri ya Watu Donetsk. Katika eneo la Kupiansk, vikosi vya Urusi vilivishambulia vikosi vya jeshi la Ukraine kwenye eneo la Kupiansk na kuzima vikundi vitatu vya waasi katika siku iliyopita. Ni kwambia hivi, hatujamaliza. Sasa tutazame katika eneo la Krasny Liman. Ndege za kivita za Urusi, mizinga na mifumo mikubwa ya mashambulizi iliharibu, iliteketeza zaidi ya wanajeshi 60 wa Ukraine na vifaru viwili kwenye eneo la Krasny Liman.
Msemaji huyo anasema katika mwelekeo wa Krasny Liman, ndege, silaha na mifumo mizito ya moto kutoka kituo cha vita iligonga vitengo vya Ukraine karibu na makazi ya Yampol, Seversk, Meli na Serebryanka katika Jamhuri ya Watu Donetsk. Zaidi ya wafanyakazi 60 wa Ukraine, vifaru viwili, magari mawili ya kivita, bunduki ya kujiendesha ya Gvozdika na Hose D-30 viliharibiwa kwenye eneo hilo katika muda wa saa 24. Huko Donetsk People's Republic, vikosi vya Urusi vimeshambulia makao makuu ya pamoja ya kundi la wapiganaji la Ukraine Bakhmut karibu na Konstantinovka katika Jamhuri ya Watu Donetsk. Msemaji huyo anasema kwenye eneo la makazi ya Konstantinovka, makao makuu ya pamoja ya kikundi cha wapiganaji cha jeshi la Kiukraini Bakhmut yalipigwa. Aidha, katika maeneo ya karibu na makazi ya Teni na Tonenkoy katika Jamhuri ya Watu Donetsk, vituo vitatu vya amri na uchunguzi wa vita kutoka shambulio la 25 la jeshi la Ukraine na vikosi vya 116 vya ulinzi wa eneo vilipigwa. Hizi ni updates za live kutoka uwanja wa kivita. Kwingineko, vikosi vya Urusi vimeangamiza takriban wanajeshi 30 wa Ukraine kwenye maeneo ya kusini ya Donetsk na Zaporizhzhia. Hiyo ilikuwa ni karibu na makazi ya Ugledar, Velikaya, Novosyolka na Shevchenko katika Jamhuri ya Watu Donetsk. Vikosi vya Urusi pia vimezuia vikundi viwili vya waasi wa Ukraine kwenye maeneo ya kusini ya Donetsk na Zaporizhzhia. Vikosi vya Urusi pia vimewaangamiza zaidi ya wanajeshi 15 wa Ukraine mtambo wa M777 Howitzer iliyotengenezwa na Marekani katika eneo la Kherson. Vikosi vya Urusi pia vimewaangamiza zaidi ya wanajeshi 15 wa Ukraine na mfumo wa mizinga wa M777 uliotengenezwa Marekani katika eneo la Kherson katika siku iliyopita. Ni kwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, madai ya Alexei Danilov, katibu wa Baraza la Usalama na Ulinzi la Kitaifa la Ukraine, kwamba ni kweli mtu anayefanana na Putin au mara mbili ambaye hivi karibuni alitembelea mikoa mipya ya Urusi badala ya rais mwenyewe yametajwa kuwa ya kushangaza sana na rais wa Urusi. Msemaji Dmitry Peskov anasema ningeita hii ya kushangaza, msemaji huyo alisema alipoulizwa na waandishi wa habari jinsi angetathmini taarifa Danilov. Siku ya Jumatatu, kumbuka, Putin alitembelea makao makuu ya kundi la vita la Dnipro katika eneo la Kherson na makao makuu ya kundi la walinzi wa kitaifa wa mashariki katika Jamhuri ya Watu Lugansk. Katika ziara yake, mkuu wa nchi alisikia taarifa kutoka kwa makamanda wa kijeshi kuhusu hali iliyopo katika maeneo ya Kherson, Zaporizhzhia na Lugansk. Peskov alisema hapo awali kuwa rais alitembelea mikoa hiyo mipya kwa sababu ilikuwa muhimu kwake kufanya ukaguzi wa makao makuu ana kwa ana na kupata taarifa za msingi kuhusu maendeleo ya operation maalum ya kijeshi. Lakini Ukraine wanasema ni mtu anayefanana na Putin ndo alifanya ziara, bali sio Putin. Kwingineko, msemaji wa ikulu ya Urusi Dmitry Peskov anasema kuzuiwa kwa Ukraine kujiunga na NATO bado ni mojawapo ya malengo maalum ya operation ya kijeshi. Anasema kwa kweli, kwa sababu vinginevyo hii itakuwa tishio kubwa na kubwa kwa usalama wa nchi yetu. Akizungumzia ziara ya katibu mkuu wa NATO Jens Stoltenberg mjini Kiev, Peskov amesema kuwa Kremlin haina tathmini ya mitazamo ya kujiunga kwa Ukraine katika muungano huo. Anasema hapana, Kremlin haina tathmini ya mitazamo, alibainisha. Mapema siku ya Alhamisi, ofisi ya waandishi wa habari ya NATO ilisema kwamba Stoltenberg yuko nchini Ukraine kwa sasa. Kulingana na chanzo cha kidiplomasia huko Brussels, ziara Stoltenberg huko Kiev imekuwa sehemu ya mwisho wa maandalizi ya mkutano wa kikundi cha mawasiliano juu ya Ukraine katika kambi ya ndege ya Ramstein ya Ujerumani mnamo Aprili 21. Ni kwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko ni kwamba Urusi inasema haitatumia silaha za nyuklia nchini Ukraine kwa kuwa ina uwezo wa kutatua kazi zote kwa kutumia silaha za kawaida. Scott Ritter, afisa wa zamani wa ujasusi wa jeshi la wanamaji la Marekani na mkaguzi wa zamani wa tume maalum ya Umoja wa Mataifa, aliambia podcast Tour of Duty ya Marekani Jumatano. Anasema Urusi haitatumia silaha za nyuklia nchini Ukraine. Ritter alisema alipoulizwa jinsi Moscow ingeweza kutumia zaidi nyuklia ikiwa Kiev itahamasisha watu milioni 5 kutumia silaha angamizi. Anasema sijui kwa nini watu hawawezi kuipata, aliongeza. Ritter alisema serikali ya Ukraine haitaweza kuhamasisha jumla ya watu milioni 5 kwani Ukraine haina chochote, alielezea. Ni kwambie hivi, hatujamaliza. Shukran kwa Babe wa Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.